Hadi sisi wanaume tuliumbwa aje?
Ah, jamaa amelala. Ah. Hey, ndugu. Ndugu. Ah, unalia?
Acha tu.
Ah, unaumwa?
Hebu keti kwanza, acha maswali mingi bwana.
Ah. Mwanaume unalia.
Acha tu.
Aha, shida ni nini?
Yaani sisi wanaume kwetu tuliumbiwa shida.
Shida ni nini? Wanaume wamefanya nini? Shemeji yako wapi? Nini imefanyikia shemeji?
Yaani ukitaja shemeji yako, yaani nahisi vibaya.
Shemeji amefanya nini?
Bro, kwa yale amenitendea ni mazito.
Shemeji huyu mmoja huyu mwenye najua huyu.
Huyo huyo, kwani nakuwa na wangapi? Si ni huyo huyo tu mmoja huyo.
Hebu nielezee shemeji amefanya nini?
Shemeji yako, mimi natoka hapo najinyima, najitoa mwanga macho zangu, nang'ang'ana ili tupate. Unajua kwa hii nyumba mi sio mwenye hela, naenda kusitafuta, sio tunaenda kuchukua tunakufanyia kazi, ila mi naenda kazi yangu, mi narudi hapa, hakuna kitu amepiga. Nashinda nimeketi hapa simuoni, ila mi nashangaa anatokea kule
Kazi. Amefanya nini? Nielezee.
kanunua vitu vya ajabu, mwenyewe sijainunua. Sawa, haitoshi bro, kuleta chakula hiyo ni sawa, but haitoshi leo. Kakangu
Nini kafanyika leo?
kachukua simu yangu, simefika hapa yuko, kampigia mara moja ashike, mara nyingine ashike, mara nyingine ashike, nyingine ashike, karibu mara 20, mara 25 anapokea mwanaume simu tena.
Oh. Mwanaume?
Mwanaume bro, sasa
Mwanaume kasema nini alafu?
maneno aliyoyatoa yaliniumiza zaidi.
Kasema nini?
Kaniuliza asubuhi asubuhi, unapigia mke wangu shida nini?
Mke?
Mke wake.
Yaani shemeji ni mke wa mtu sasa.
Yaani bro, kama hii simu yangu ingekuwa ni record, ungesikia
Mke wake?
mke wake.
Oh, pole ndugu.
Mimi naumia bwana.
Ah, pole, ni maisha.
Sasa mimi najiuliza, ya nini niliingia kwa mapenzi?
Ah, usijali. Jikaze.
Ila wewe hujui nilimtoa wapi huyu mwanamke.
Ah, jikaze. Na by the way, mimi unajua naonanga tu pamoja na sijui mlianzania wapi. Kwani ulimtoa wapi? Ulimtoa kwa mtu ama kwao? Ulimtoa wapi kwanza?
Mazito. Sasa bro, huyu dem alikuwa beshte yangu. Beshte yangu kabisa. Unamsikia? Sasa unasikia bro? Huyu dem alipewa boli na chali yake. Chali yake akamruka. Kumruka, demu akaenda akatoa ball. Unanipata?
Yeah, nakupata.
Kutoa ball, hapo ndio chali yake aliharibika kabisa na akaenda akapotea. Sasa mimi nilikutana na demu barabarani. Anaumia. Si unajua mimi nakuwa na roho safi ndugu yako. Hapo niliamua kumchukua. Tukaishi naye humu ndani. Tukaishi naye humu ndani. Kile napata kidogo tunakula naye. Sasa unajua tu Hii hali yetu vile tunakuanga sisi wanaume.
Ndio. Kutafuta, kutafuta, kipata.
Nikatafuta, nikatafuta.
Kaendaje?
Cha kushangaza nikajitoa mwanga, nikaenda kutoa macho yangu ili nipate 7,000.
Ah, ulienda kuku macho ku.
Hadi hata mimi nashangaa kama akili ninazo ni za kweli ama ni za kijinga.
Ah. Yaani ukafanya hayo yote kwa sababu yake.
Juu yake tu. Kumbuka mimi mwenyewe nilikuwa naishi humu ndani. Sikuwa najitolea kiasi hicho. Mtoto ya mtu amenitenda.
Ah.
Ila kwa hayo yote ameamua kunifanyia hii.
Sijali ndugu. Maisha. Maisha.
Hata kama ni maisha haya yamenifika kweli.
Ah, wafaa ujifunze nayo. Wajua wakati mwingine tukipitia jambo yapaswa tujifunze kupitia ile jambo.
Sasa bro,
Jifunze, jifunze. Wakati mwingine dawa ya moto ni moto. Lazima upitie magumu, Ili ujifunze. Sawa? Sawa, usilie. Usilie. Wewe ni dume bana.
unaona haya madawa haya.
Ah. Yaani ulikuwa umeamua hadi kujitia tanzi.
Ya, mimi nilikuwa nishaondoka, nishaenda.
Ah bro. Eh? Wakati mwingine nimekuambia unafaa ujifunze kabisa, sawa? Sasa haya ni mambo gani haya? Ati unataka kujiua kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke kitu ya kwanza kwanza hakuwa mwanamke wako. Ulimsaidia tu. Alafu sasa hivi sasa unataka kujiua sababu yake alafu. Wewe acha haya mambo bana. Wewe amka. Haya ni mambo gani bana? Na wacha kulia, wewe ni dume bana. Eh? Chukua, twende tukunywe, tukule moja mbili tatu hapa nje, sio? Na hii mambo ya kujiua bana uache.
Haya.
Sawa? Sawa?
Haya.
Wanawake ni wengi, utapata wako, sawa?
Maisha bana.
Ah, maisha twajua pia sisi tunaishi kwa hii maisha. Ona? Lakini tunaishi kwa kupambana. Ona? Eh, twende. Wewe si wa kwanza na utakuwa wa mwisho bana. Hivyo.